Habari mtazamaji, ni matumaini yangu umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Watanzania wanaokwenda kutafuta ajira nje ya nchi ya Tanzania wametakiwa kufuata na kutopuuzia sheria na taratibu za serikali ili kupata ulinzi wa taifa mara wanapokuwa nje ya nchi. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mbunge wa Temeke Mheshimiwa Abbas Mtemvu pamoja na wadau wanaotafuta ajira kwa ajili ya Watanzania katika nchi za Uarabuni wakati wakikabidhi tiketi kwa wanawake wanne wanaokwenda kufanya kazi katika mji wa Dubai huko Uarabuni.
Wale wanaorudi kwa mahakama, hebu mngekwenda mkawahoji, mkawauliza wamekwendaje kule, watakwambia wamekwenda kwa njia za ajabu ajabu. Na tumeyakuta sisi Muscat. Muscat kuna Watanzania wengi kweli, lakini kampuni yetu ya Bravo ndio ya kwanza sasa. Tulivyofika kwa barozi, mwenye barozi kakiri kwamba hii ndo kampuni ya kwanza official ambayo imekuja kujitambulisha hapa. Lakini wa Muscat wengi kwa kuwa Watanzania wanapitia njia za ndugu zao, wapeka watu kufanya kazi. Lakini sasa hivi tumeifunga ile.
Ni nini ushauri wako kwa watu wanaokwenda kufanya kazi nje ya nchi?
Ushauri wangu, mtu yote anakwenda kufanya kazi nje ya nchi, hakikisha anakwenda kwa taratibu zote.
Tunao kiapo ambao tumeandaa rasmi pale na imetengenezwa na mwanasheria. Wadhamini wao wamekuja nao hapa leo, watasaini mkataba pale, na pia wanao mkataba wa kwenda kufanya kazi ambao ukiangalia huu umetoka kwa balozi wetu wa kule Dubai. Ndio umeuandaa huu mkataba wa kutumia sie kwamba iwapo mtahitaji au kina dada wasafiri kwenda kufanya kazi Dubai, lazima kule sehemu anapoelekea wakubaliane na masharti haya.
Tunashukuru kwa kupata kazi kulingana na ajira zetu hapa Tanzania, hasa ukiwa na elimu ndogo. Tunashukuru kupata kazi hizi nchini huko na kufanya kazi.
Kumekuwa kuna malalamiko mengi, tumeshuhudia wanakuja watu wanaenda kufanya kazi Uarabuni, wanarudi wamenyanyaswa na serikali inapata tatizo. Mmepewa mikataba yenu, mmejihakikishia vipi kuhusiana na mikataba yenu na mnatuhakikishia vipi kwamba mkienda katika nchi za Uarabuni kufanya kazi, mkirudi hakutakuwa na malalamiko?
Kwa kweli tunashukuru kwa sababu tumepewa contact za agent wetu wa kule tutakapofikia, tumepewa namba za ubalozi wa kule na karatasi tulizo saini ni za kutoka ubalozi wa Tanzania nchini Dubai ambazo zinatusaidia kwamba tatizo lolote balozi ana taarifa na tunaondoka hapa sio kisiri.
Unajisikiaje kupata nafasi hii ya kwenda kufanya kazi nje ya Tanzania?
Kwa kweli nashukuru kwa kuwa yani ni ajira ambayo hapa Tanzania nisingeweza kuipata. Hata ningeipata sio kwa kiwango ambacho naenda kukipata kule.
Pengine ni kweli kwamba kazi hiyo umeitafuta hapa nchini na ukaona haipo?
Zipo, yani sikatai kwa zipo, lakini yani hazina maslahi. Maslahi yake madogo.
Tuendelee na Kurasa. Waumini wa imani mbalimbali wametakiwa kuweka mafundisho ya imani wanazofundishwa katika matendo kwa kuzisaidia jamii zinazowazunguka. Wito huo umetolewa leo na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bwana James Ngoitanile Mabibo External jijini Dar es Salaam, wakati waumini wa kanisa la City Harvest la jijini Dar es Salaam walipojitolea kufanya usafi na kutoa misaada ya kijamii leo katika maeneo ya zahanati na viwanja vya michezo huko Mabibo.
Iko haja madhehebu mengine yote yaige mfano wa hawa ndugu zetu City Harvest.
Hii imeleta changamoto gani kwa serikali, hasa serikali ya mtaa?
Imeleta changamoto ni kuamsha hali. Unajua katika uwekezaji wanasema afya. Afya ndio mtaji mama kabla rasilimali fedha. Rasilimali afya ndio mtaji mama wa maendeleo ya nchi.
Sisi kama kanisa la vijana tuliona kwamba ni vizuri yani tukashiriki kushirikiana na serikali ya mtaa hapa kuweza kufanya usafi, kwa sababu swala la usafi ni swala linalotugusa wote. Mtu akiugua wote tunahusika, kama itokea msiba wote tunahusika. Sasa sisi tumejitolea ili kuweza kushiriki katika hilo. Lakini pili, sisi ni watu wa Mungu na Mungu wetu anatushauri au anatusisitiza kuweza kujitolea.
Sisi kama kanisa ambao tumekuja hapa sio muda mrefu, tuna kama miaka miwili, tulitaka pia kufahamu mazingira ya tunapokaa na kuwafahamu majirani zetu, na ili kuwafahamu vizuri ni kutoa. Kwa hiyo sisi tumetoa huduma.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya vinywaji baridi ya Coca-Cola Kwanza ya jijini Dar es Salaam leo imekabidhi pesa taslimu shilingi milioni 4,900,000 kwa washindi pamoja na pikipiki 10 kwa washindi wa shindano lake linaloendelea lijulikanalo kama Amsha Maisha Yako na Coca-Cola. Shindano hilo linaendeshwa kwa watumiaji wa bidhaa za Coca-Cola kupitia vinywaji vya Coca-Cola, Toni tangawizi na Fanta na kufikia kilele chake tarehe 30 mwezi huu.
Tunasema kwamba watu waendelee kunywa bidhaa zetu, ni bidhaa bora na tutaendelea kuwawezesha Watanzania.
Nilipoona matangazo haya ya promotion hii, nikawa najitahidi kunywa soda. Kuna rafiki zangu baadhi wakawa wananicheka, wanasema kwamba vitu hivyo ni usanii. Lakini baada ya kuwa ninakunywa na kunywa, nikawa nimepata tairi ya mbele, nikapata tairi ya nyuma. Kupata engine ndio ikawa ni shida, lakini nikaendelea tu kunywa, sikukata tamaa. Baadaye nikawa nimepata engine, na nilivyokuja katika ofisi hizi za kiwanda cha Coca-Cola, kwa kweli wamekuwa ni wakarimu na wameonyesha ushirikiano, na hatimaye leo hii tumepokea zawadi zetu na tumeamini kweli mashindano haya ni ya kweli na hakuna usanii wowote unaofanyika katika mashindano haya.
Utaitumiaje bodaboda? Nimeona umempakia mama pale.
Itanisaidia katika matumizi yangu ya shule.
Utaendesha mwenyewe?
Hapana, nitamweka mtu anafanya kazi.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.